Jambo, si mniruhusu niwaongeleshe kuhusu mambo machache ambayo yatakusaidia. Leo wacha niongee kuhusu occultism, alafu niongee kuhusu sorcery. Nataka nikutofautishie watu wawili. Sorcery iko na classes nyingi. Occultism iko na classes nyingi pia. Tukikuja kwa sorcery, tukikuja mainly kutofautisha sorcery na occultism. Sorcerers wengi huwa hawana faida ya kile wanachokufanyia. Kwa mfano, anaweza kukuroga aharibu kile ulichoko nacho, lakini si ati itamfanya yeye awe tajiri. Unaona? Yani sorcerer originally ni mtu wa kuharibu, yani anataka tu kuharibu. Kwa mfano, kama unaweza kuwa na mpenzi ambao ni sorcerer, yule mpenzi atakuwa anaharibu kile kilichoko ndani yako, lakini si ati itamfanya yeye maisha yake yabadilike, maisha yake yatabakia pale pale, lakini wewe atakuwa anaharibu kile ulichoko nacho. Lakini occult, yeye atakuwa anakutafuta ili atransfer vile vitu vilivyoko ndani mwako hazipate. Kama saa hizi kwa hii generation ambayo tuko ndani, tuko na watu wengi sana ambao wamejoin occultism. Unakuta kwamba kuna mrembo mwenye kazi yake ni kutafuta wanaume, anatafuta wanaume wenye pesa, atembee na as many men as possible. Anataka atembee na wanaume wengi kadri ya uwezo wake, na kila mwanamume anapolala naye, unaona hiyo kitu ina transfer kupitia kwa kitovu. Wakati uko uchi unalala, mnafanya mapenzi, ile kitovu yako na yake ndio hizo vitu zina transfer. Witchcraft ina operate sana kwa kitovu. Wakati mnafanya ngono, ndio hizo vitu zina transfer. Ana transfer vitu vilivyoko ndani mwako vinaingia kwake. Wewe unabaki empty. The more unaenda naye, the more unabaki empty. Utapoteza kila kitu, na ukikutana naye next time utakuta maisha yake yamebadilika, amekuwa tajiri. Sasa yeye anakuwa tajiri kwa sababu ametransfer vyako, ametransfer vya mtu mwingine, ametransfer vya mtu mwingine pia. Anaenda hivyo. Yaani yeye ndio wale wanajiita slay queen. Wale unakuta demu ameishi tu, yeye yako tu, lakini anaishi maisha mazuri sana, lakini hana kazi, lakini yuko na wanaume, lakini wale wanaume ana transfer ni zile bahati zao kupitia kwa sexual intercourse. Kuna mambo kadha wa kadha unafaa kujua. Kwa mfano mate, unaona hizo mafluids, mate zako na zile vitu zote zenye unatoa wakati mnafanya sexual intercourse, mnaelewa ni vitu gani hizo vitu. Unakuta mtu amekuja kutembelea alafu anataka kuchukua ile CD mkishatumia, anataka achukue ile CD used. Unaona, uko na compost hapo nzuri, lakini anachukua, anaiwrap vizuri, anaweka kwenye pochi lake, anaenda nalo. Yule ana transfer zile vitu zilizoko ndani mwako kupitia kwa sexual intercourse kule chini, alafu na kitovu, alafu na huku kwa kiss. Hiyo ni occultism. Lakini sorcerer yeye ukikwenda naye anaharibu mambo yako bila yeye kufaidika. Yeye hafaidiki kwa njia yoyote, anakuharibia. Njia yake ni kuharibu. Unaona mchawi, kama ukiangalia kama wale wa nyumbani, unaona mtu ni mchafu tu, lakini ameharibia watu wengi sana, ambapo kwamba wangekuwa wana transfer wangekuwa matajiri, lakini unakuta amebaki amekauka hapo, lakini ameharibia watu wengi maisha, lakini yeye bado anabaki amekauka. Turudi kwa magic. Sana sana leo nilikuwa nataka sana sana niwaonye kuhusu magic. Unaona zile books of magic, unaambiwa the books of magic za magic for beginners. Unaona kuna vile vitabu vyenye vinakudirect vile utafanya mpaka unakuwa magician. I want to warn you. Mimi miaka mingi zilizopita nilijaribu kusoma kitabu kimoja cha Abraham Allen. Unaona hiyo magic ya Abraham Allen, kulingana na walivyoandika, walikuwa wanaandika kwamba stage 1 ya magic utakuwa magician for 24 hours. So I followed that one. Nilijaribu, nilisoma hiyo stage 1 nikamaliza, alafu nikafuata maagizo kama walivyosema, kama walivyokuwa wanasema, unachukua shindano, unachukua wembe, unachukua tawi la maembe, la maembe, ile tawi ile ya kwanza kabisa ya muembe, unaivunja, unaenda unachukua mapera. Nilifanya hayo yote walivyoagizia, alafu nikafanya walivyokuwa wakisema, nikachora ile kitu walikuwa wanataka nichore, nikakaa chini, nikafanya kama walivyoelezea. Kutoka hapo nilijikuta, unaona zile vitu watu wanafanya online, kama kwa mfano unaona mtu ananyosha mkono hivi alafu unaona kiti kinasonga, ama ananyosha mkono alafu meza inasonga. Unaona mtu anatumia kidole kuangusha kitu.
Alafu unachukua kitu kama embe, unaweka embe juu ya meza ama kitu yoyote unaweka juu ya meza, alafu wewe unasimama distance kama mita 5, alafu unanyosha mkono yako. Ukipeleka mkono upande wa kushoto, unaona hilo embe linaenda mpaka linatoka juu ya meza, linaenda ni kama linaenda kuanguka. Tena ukizuia, uko mbali na hilo embe, uko kama mita 5, yani hatua 5, uko mbali na hilo embe, lakini ukiweka mkono hivi, unaona lile embe halianguki. Ukiregesha inaregea tena inarudi juu ya meza. Nilifanya hiyo magic, nilisoma hiyo kitabu na nikafanya hiyo magic. Magic ni kitu yenye mtu yoyote anaweza fanya, lakini pale walikuwa wamesema kwamba utakuwa magician for 24 hours na hiyo inaweza itatoka after 24 hours, hiyo kitu itatoka. My friend, hiyo kitu haikutoka mpaka one week, lakini nilikuwa niko na hiyo effect ya hizo vitu mpaka one year. Yani hiyo kitu kutoa haikuwa rahisi, but walikuwa wanasema kwamba ukienda stage 2 sasa you become a magician in your life, unaweza fanya magic yoyote ile yenye unaweza ruka ukafanya kitu yenye mwanadamu wa kawaida hawezi fanya. Hizo vitu unaweza fanya kwa hizo book of magic, lakini wacha nikwambie, hiyo kitu inaingia kwa system yako. It was not easy kutoa hiyo kitu kwa system yangu. Hizo vitu za magic for beginners, avoid hizo vitabu. Unaweza zisoma tu, unaona, for leisure, lakini usisome alafu uanze kupractice hizo vitu, zitakufanya utaingia katika ulimwengu mwingine tofauti. Nilikuwa naweza fanya mambo, nilikuwa naweza kaa kwa nyumba, naweza kaa like the first 24 hours it was so strong that nilikuwa naweza kaa kwa nyumba na niteremshe curtain bila kushika. Nikinyoosha mkono hivi curtain inashuka chini. Nikinyoosha mkono hivi naweza funga mlango kama nimelala kwa kitanda huko ndani, nanyoosha mkono hivi na kitanda inafunga. Hiyo kitu mtu yoyote anaweza fanya. Magic si kitu ya kukuja na familia yako ama nini, wewe unaweza kuianzisha. Lakini sorcery ni kitu inakuja na family line, ni kitu ilitoka kwa babu, hiyo kitu inakuja ikiwa fatafata, lakini inaweza fika kwako na uikatae, unaona. Lakini magic ni kitu mtu anaweza kufanya, lakini makosa yenye usifanye ni kupractice hizo vitu za magic, wachana nayo. Occultism wachana nayo. Jichunge sana na demu wako, jichunge sana na chali yako. Kama anaweza kuwa amejoin occult, mtu wa kwanza mwenye atameza ni wewe. Kama uko na demu wako mwenye amejoin occult, kama uko na chali yako mwenye amejoin occult, mtu wa kwanza mwenye atameza, the first person to chew is you. You will be the first person to be swallowed. So be careful with these people. Ukisikia tu mtu yuko occultism, wachana naye. Jaribu kununua mirror kubwa uweke kwa bedroom yako, unaona, utaona akiwa na problem na hiyo mirror, kwa sababu wakati wameanza kufanya mambo yao, kuna vile huwa wana change sura. Unakuta mtu amechange sura, sasa utamuona, utakuwa unamwangalia, unaona amebadilika, kitu imebadilika kwake, lakini ukimwangalia hivi kwa macho huwezi ona, lakini ukiangalia through mirror utakuwa unaona. Hata watu wengi wa occult wanga hawataki, wao wako na mirror yao yenye wameshatakasa, wanatumia hiyo mirror ku affect watu wengine, lakini wewe mirror yako yenye hajafanyia kazi yake huwa inambetray. Ukiweka hiyo mirror kwa bedroom, wakati anafanya mambo yake usiku, ile mirror huwa inatoa the true picture. Utaona mtu wako yuko na mapembe, utaona mtu wako yuko na meno za kiajabu ajabu na macho za kiajabu ajabu. So huwa hawataki hiyo mirror. So I think nimekufundisha leo, avoid hawa jamaa na Mungu atakubariki.